Kweli mimi naitwa Amani Mohamed, mwenyekiti wa mtaa Kazima Isevya. Nimepata taarifa za kushtukiza tu muda mfupi, na hapa hapo nikapeleka habari jeshi la polisi kwa OCCID, na bahati nzuri hawajakawia na kuja kuchukua mwili wa marehemu. Baada ya watu kuzungumza kama kuna mwili mmoja umeokotwa kwenye mfereji, na kweli nimekuja nikashuhudia, ndio nikapeleka habari kwa polisi.
Ilikuwa ni majira gani?
Muda kama saa 4 sana dakika 20 hivi za asubuhi hii mpaka saa 5. Kwa hiyo namalizia kwanza wananchi pale kumalizia mambo yao, wanataka wenyewe msaada ili niweze kuwasaidia. Baada ya pale nikaja na afisa mtendaji, baada ya kumuita alipofika tu tukaja kwenye tukio.
Na maiti mmeiona ni ya kiume au ya kike?
Maiti ya kiume, lakini kwa jina anatambulika kama jina Kamzuzu. Isipokuwa nimeona na majeraha mengi hasa mguuni, kidole kimoja cha mguu wa kushoto kimekatwa kabisa kwa panga mpaka kimening'inia. Na huku sema shingoni kuna michubuko michubuko, sasa sijui waliendelea kumpiga sehemu gani. Lakini pembezoni mwa marehemu kuna mafimbo fimbo ambayo yana damu damu, nadhani ilikuwa inatumika kwa jinsi ya kuweza kumwadhibia au kummalizia marehemu.
Kwa hiyo kuna dalili nyingi kwamba ameshambuliwa, ameuawa.
Yaani inaonekana kama ni makusudi ya kutaka kumuua, kwa sababu matendo ambayo yamefanyika pale na kutumia silaha ambayo kali kama mapanga, mafimbo ambayo mtu hawezi kumudu, kwa kweli ni kukusudia kumuua.
Kijana huyu unamfahamu binafsi?
Hapana, mimi simfahamu, isipokuwa tu wakazi wa hapa, jirani zangu hapa wanafahamu kama ni anaitwa Kamzuzu, na upendea sana masuala haya ya kunywa kunywa mavilabuni.
Na wewe binafsi haumfahamu, ndio leo umemwona kwa mara ya kwanza.
Leo ndio nimemwona mara ya kwanza. Kwa kweli nimesikitika, basi ndio hivyo mambo Mwenyezi.
Kwenye eneo lako matukio kama haya yameshatokea mara kwa mara?
Hapana, haijatokea mara kwa mara, kwa sababu unajua uhalifu upo mdogo mdogo kila sehemu. Ila uhalifu mkubwa ndio leo mara ya kwanza kuona kama mtu kauliwa.
Mna vikundi vya ulinzi shirikishi hapa?
Vikundi vya ulinzi shirikishi bado hatujaviandaa, lakini isipokuwa tumeshawaorodhesha kabisa, ila tujapata kutoka polisi wale ambao wanaweza kutoa elimu hiyo ili waweze kuendelea.
Mwili wa marehemu ulikuwa na nguo zake kama kawaida?
Mwili wa marehemu kuna yani inaonekana nguo mpaka ya chini imevuliwa na juu imevuliwa. Kwa sababu ilikuwa inapata shika kubwa. Naona alikuwa anajihami, kwa hiyo hata nguo nao alipoteza poteza nguo.
Kwa sisi ambaye hatukuwepo, unaweza kutuonyesha mahala ambako maiti imekutwa?
Naweza kuonesha
Isevya, umesema ni mtaa gani huu mwenyekiti?
Kazima.
Mtaa wa Kazima. Ni Isevya, mtaa wa Kazima ambako mwenyekiti wa mtaa ndio tunazungumza naye, na sasa anatupeleka kwenye eneo ambalo tukio limetokea. Mimi nafika hapa nakuta polisi ndio anachukua mwili wa marehemu na kuondoa.
Hapa ndio sehemu marehemu amekutwa na alikuwa ametupiwa kwenye mfereji sehemu za chini, nadhani unaona damu damu zile pale chini, ndio hapo alikutwa.
Hapa.
Kichwa kilikuwa chini kule, lakini miguu iko juu.
Huu mfereji unapitisha maji kutoka wapi?
Huo mfereji unatoa maji mbali sana, unatoa maji Kiloleni, unapitisha kwenda Ipuli na kumwaga sehemu za Legeza Mwendo.
Hapa ukipatazama mwenyekiti, ni karibu kabisa na makazi ya watu. Majirani hawajasema chochote kwamba walisikia purukushani zozote.
Mpaka sasa majirani hajatupa msaada huo. Na mimi nasimama kwa sababu nikikaa nyuma basi haitafanyika. Ndio maana ikawa kwanza kutoa habari polisi ili mwili uchukuliwe kwa uchunguzi zaidi.
Wito wako kwa jamii, wananchi wa Tabora?
Mimi nadhani sio kwa jamii tu, kwa dunia nzima, kwa Tanzania na dunia nzima, kwa sababu jamani, kuungwana ni kuishi vizuri. Kuuana hakuleti mwafaka wa jambo, kwa sababu unaweza kumua mtu lakini bado mwafaka wake bado hujaupata. Hata kama amekufa lakini mwafaka bado hujaupata. Kwa maana hiyo tukae kwenye meza, aidha kwenye vyombo vya sheria tuweze kupata mwafaka. Kama umedhulumiwa tujue umedhulumiwa. Kama umenyang'anywa mke vile vile ujue jinsi gani pa kwenda kupatia taratibu za kisheria na haki yako upate. Tuwe na huruma, kuua hiyo nafsi itaulizwa aliyekuwa nani au ataadhibiwa kwa ajili ya kuua. Kwa maana hiyo tuogope na tuheshimu, tupendane.
Nilikuwa nimelala ndani, nilikuwa naangalia mchezo, kwa bado sijasinzia. Kwa kwenye mida kama ya saa 5 usiku hivi, kaanza kusikia kelele nje huku, kelele. Mtu anapiga kelele maeneo haya haya. Uwiii nakufa, nisaidieni, naombeni basi hata maji ya kunywa. Mimi nikaogopa. Ila nikawa nimekaa ile mazoea, tuishazoea kelele kelele za walevi wanapita wanaongea.
Nikawa nimeendelea kukaa, ila alipiga kelele kwa muda mrefu sana. Hadi mimi baadaye nakuja nasinzia, nimeacha TV inawaka, sikujua hata kelele ile imeisha saa ngapi. Ujue muda huwa anapiga kelele nikawa naita, sababu mimi mume wangu anakuwaga hayupo, anakuwa kazini. Nikawa kuna mkaka namuita. Nimeita nimeita ili na yeye asikilize hizo kelele. Sasa mwenzangu akawa kalala. Mwisho wake na mimi nikawa nimepitiwa na usingizi, ila sikujua ile kelele mwisho wake iliishia kwa muda gani.
Lakini tangu saa 5 usiku kulikuwa unasikia kelele.
Toka saa 5 usiku. Maana si hapa saa 3 tu tumeshafunga mlango. Watu wote tunakuwa tumeshaingia.
Kwa alikuwa anapiga kelele kama anapita au masauti ilikuwa inatokea wapi?
Yaani sauti ilikuwa inatokea sehemu moja, ilikuwa itembei. Maeneo hayo hayo. Sasa asubuhi wakati naenda dukani ndo nimembeba mwanangu nikapita nikakutana na damu. Nikasema hizi ndo zitakuwa kelele zile za usiku hizi damu. Baadaye ndo nikaja nikawaeleza na wenzangu ambao hawakusikia, nikawaambia kwamba jana nilikuwa nakuamsha na wewe nao ulikuwa umelala. Hapo kuna damu, itakuwa hizo damu ndo kuna mtu walikuwa wanampiga usiku, itakuwa ndio damu hizo. Sasa mida kidogo tunaona watu wanapita wanaenda, ndo na mimi nikasogea kwenda kule kushuhudia, kukuta kweli mtu kauawa. Ila kelele jana usiku ukapiga kelele sana. Sema watu tumeishi kimazoea yale, tushazoea kelele kelele za walevi, wanapita wanaongea fujo. Sasa tukawa tumechukulia poa kwamba walevi tu hao, kumbe mtu anauawa.
Mayasa Adamu anasema tangu saa 5 usiku alisikia kelele za bwana huyu akipiga kelele. Yeye yuko nyumba kama ya pili kutoka eneo lilipotokea, lakini ndio hivyo, anasema hakuna aliyejitokeza nje kwenda kutoa msaada.